Kwamba wanaotamani uaibike ni wengi kuliko wanaotamani kukuona unafanya vizuri. Wanaotamani kukuona ukidhalilika ni wengi kuliko wanaotamani kukuona ukipigiwa makofi. Wanaotamani kukuona ukiachika ni wengi kuliko wanaotamani kukuona ukidumu kwenye hiyo ndoa. Wanaotamani kukuona ukifukuzwa kazi ni wengi kuliko wanaotamani kukuona ukipandishwa vyeo kazini. Siku zote lazima ujue asilimia kubwa ya watu waliokuzunguka ni watu wanaotamani kukuona ukifeli na kushindwa. Na ndio maana hata siku moja kwenye maisha yako usifanye kitu kwa kuangalia wanadamu wanasema nini juu yako, kwa sababu wanadamu wengi nia yao huwa ni ovu kwa wengine. Na ndio maana hata Biblia inasema adui wa kwanza wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Wale wale waliokuzunguka karibu ndio watu wanaounda hila kukukwamisha. Siku zote mtazame Mungu, tazama mpango wake anasema nini, na unamtazamaje kwa kusikia msukumo unaokusukuma ndani. Ndio maana fata kile ambacho moyo wako unakusukuma kufanya kilicho sawasawa na mpango wa Mungu. Sikiliza kile ambacho Mungu anakusemesha kupitia mawazo, mafunuo mbalimbali anayokupa juu ya kitu chochote kile unachofanya. Usisikilize watu, maana watu wamekuwazia mabaya. Na ndio maana hata neno linasema wanadamu waliniwazia mabaya, lakini we Mungu uliniwazia mema. Kwa Mungu anakuwazia mema, usisikilize ya wanadamu. Asante.